Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu bado ni nyingi sana hapa kwa RUSHAYNA. Baada ya RUSHAYNA bwana kwa mara ya kwanza kuwa ameposti video ambayo inamuonesha akiwa yupo katika vazi lake safi safi kabisa. Alafu akaachilia comment aone pia maoni ya watu wanasema nini, kwa sababu mwanzo pale baada ya kuwa ameachana na Haji Manara alifuta picha na zingine zote akawa amefungia comment. Lakini kwa sasa hivi ameposti video hapo katika muonekano mzuri na kuachia comment aone mashabiki wanamwambia nini. Huyu hapa nadhani tuangalie jamani hapo video alafu tuone maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema, kwani wewe hapo chini, kwani wewe upo nchi gani? Masaa yanawahi hivyo. Huku kwetu bado ni Alhamisi leo bwana. So kwa sababu hii posti aliposti siku ya jana alafu anawatakia watu Ijumaa Mubarak. RUSHAYNA akaja kumwambia kwamba siku mpya inaanza magharibi inapoanza Kiislamu. Akaja akasema mashallah, mimi naamini hata kama huyu dada kawa corrupted, chanzo ni Haji Manara mwenyewe. Unamu expose vipi mke wako kwa kina Diamond Platnumz, unataka nini? Uislamu haujaacha kitu, ni sisi tu hatutaki kufuatilia. Yakaja akasema wow, it sounds so good, lakini tarehe ndio inagoma kubadilika. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunaosimama na RUSHAYNA tujuane. Akaja akasema kwamba unajifichia kwenye dini kubeba udangaji, hiyo ni hatari. Akaja pia akasema kwamba hao ndo wanaosababisha wanavaa hawa ndo wanaosababisha wavaa hijabu waonekane ni waongo waongo, kumbe hapana. Akaja pia akasema kwamba mdangaji kama mdangaji, yani mtu akikuangalia anajua wewe ni pepo. Akaja akasema kwamba unachangia mimi mawazo ya kujinyonga, umevurugwa, sijui maana gani wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba iPhone ya brother kasa kwamba eti hafai kuolewa na mtu yeyote. Hivi Haji Manara anakuchukuliaje? Kwamba Haji Manara alivyosema kwamba huyu mwanamke hafai kuolewa na mtu, ni nyoka yule. Huyu akaja akasema kwamba umepewa na iPhone, umepewa iPhone tu katoroka. Kwa sababu kwamba jeuri jeuri dada, hakuna mwanaume ambaye ataivumilia abada. Kwamba jeuri jeuri dada, hakuna mwanaume ambaye ataivumilia abadan. Nyingine akaja akasema kwani leo Ijumaa wenzangu, mbona kama mnatuvuruga? Mwingine pia akaja akasema kwamba tunachojua sura nzuri tabia mbaya. Kwa sababu kwamba mwanamke wa hovyo sana wewe. Kwa sababu kwamba huwezi kuamini ndo huyu binti aliyeshindwa kunyanyua mumewe alipozimia. Kwa sababu kwamba hata mimi nilishawahi kuopoa mwanamke mrembo nikajua nimeokota embe chini ya mwarobaini, kumbe ni zaidi ya jibu wa jike lililopo kwenye hit. Ukimtongoza mwanamke mrembo sana na unaona kabisa huyu sio wa level zako, jiuliza mara mbili mbili, why akukubalie wewe na sio level zake. Akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba kiboko ya nguruwe poli alijifanya mbabe kwa Babra, kumbe kiboko yake upo umetulia zako. Mchachafya hadi povu limtoke zaidi. Mateso ya Manara tunafurahia ni wanasimba. Akaja akasema kwamba tunasimama na wewe ukijinyonga hata ukirudishwa ngokoro na bunda basi tutakaa kwenye buti. Akaja pia akasema kwamba naomba kwa Mungu mrudiane tena. Mwingine pia akaja akasema oya, tayari nisha kukatia tiketi ya Shinyanga.
Basi la saa 10. Kwa sasa kwamba Manara pole sana kaka, huwezi kupaniki. Huwezi kuwa na pisi kama hii. Anasema wewe kaa kushoto, wewe tuachie masera, watoto wazuri. Kwa sasa kwamba Shemela Watala awaacheni ng'o, kwamba Shemela Watala awaachani ng'o. Wewe utabaki kuwa mtaraka wa kaka Haji, Shemela wa ukweli. Shemela la ukweli tunakupenda. Kwa sababu kwamba kiboko ya Manara na wapambe nuksi wake wote umewanyosha. Yule sasa umalaya wake ndo ataacha rasmi. Macho juujuu kwa kila mwanamke mzuri anataka awe mke wake. Mwingine akaja akasema kwamba RUSHAYNA, tunakupenda mno. Hekima ni ushindi wa mwanamke na heshima ndio upendo ambao wanaume wanaamini wanapendwa. Wanapendwa. Asante, sijapenda. Akaja akasema kwamba nilitaka nishangae, yani Bugatti kukuacha kote kule Dubai, ushindwe kurudi mjini, ila tambua umetuweza. Mwingine pia akaja akasema ndio maana sitaki wanawake wanaojiita wazuri, wanakuaga ni watu wadangaji sana hao. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema jamani, mnayemtukana wifi yangu mshindwe, kila mtu ana mapungufu yake. Kwa sababu kwamba Bugatti nampenda, anapenda sana vizuri vizuri. Vimemkomesha kuiga ma celebrity wanaochukua wanawake wazuri. Mwingine akaja akasema watu wa Insta kwa kupenda kujaji wenzao na mapovu yanawatoka kweli kweli, kitu ambacho sio kizuri. Mwingine akaja akasema matatizo kila mmoja anapitia, muhimu ni kurejea kwa Allah ili upate salama duniani na ahera. Kwa sababu kwamba ile udada bwana na kiburi plus mvuto. Yani kama hayupo mzuri, yani kama hayupo mzuri sana, kama sio mzuri, hayupo single, hayupo hivi. Aise, huyu dada ana kiburi plus mvuto. Da. Mwingine pia akaja akasema kwamba utachomwa na gesi wewe na kaka yako. Haya bwana.